Awe yuwapita ndugu zake Waislamu hawasalimii. Jueni kitu kimoja, awamu hawatizama nyinyi katika kila mnachokifanya. Haya, huyo ndio yule akosi darasa yule. Mumona? Zima ile feni. Apita hapa hata salamu atoi, salala. Ndio dini inavyofundisha. Utaona sasa watu waanza kutukana dini. Ndio dini inavyokufundisha wewe. Awama. Apita bana asalimii mtu bana. Kuna kijana mmoja alikuwa na tabia hii na mpaka leo yuko hivyo. Tena kasoma Jamia Islamia Madina. Sasa ikawa watu waje kumshtakia, fulani bwana hatoi salamu. Mimi nikawa namtetea, haiwezekani, labda hakukuona, labda kadha, labda kadha. Siku hiyo nimesimama na huyo bwana ambaye kila siku alalamikia, na huyo akhi waje hivi. Hayumo yani. Pamoja kwa nsoma jamia lakini hayumo. Akaniambia kulikuwa na gate pale, ingia kwa hisani zako asikuone wewe kwa sababu yeye kujua atakusalimia. Ingia hapa ndani. Mimi nikafanya kweli, kwa nini kila siku amsingizia? Nikaingia ndani. Yeye akabaki pale. Nikawa namuona mimi salamu alaykum, jamaa kumuitikia kweli. Kwa labda yule bwana akaenda mpaka mbele yake akamwambia salamu alaykum, akamwangalia kisha akaangalia chini akaenda zake. Kibri hivi. Hao unamfanya nini? Mtu ami hata hajakufanya chochote. Kinjamaa haitikii salamu. Na ndio ikawa sababu sababu mimi siwezi kuketi chini ya mtu kama yule. Kwa mfano angelikuwa mwalimu yule, siwezi kuketi chini yake kusoma. Kwani kwa sababu mtu ana kibri namna hii bwana. Haitikii salamu wala yeye hatoi salamu. Yalla wewe usitoe, tukutolea sisi salamu. Al-allama. Na mtu haitikii salamu wala hatoi salamu. Tabia mbaya hii, tabia mbaya sana. Tena hasa ukipita na awamu, wasalimie ya akhi, wapungukiwa nini wewe? Bali wapata thawabu. Assalamu alaikum. Bas. Unayemjua na usiyemjua, maadamu wajua huyu ni Muislamu, mtolee salamu, msalimie. Ni katika tabia njema. Ama wewe wapita tu kama gari, wapita tu habari una. Wachana na kuwa yule mtu asim, hata kuna wengine watu wawajua na hawasalimii. Mtu yuamjua mwenzake na amsalimii. Kwani mara ngapi nimeshapishana na wanafunzi hapa hawakusalimii? Mpaka wewe wasalimie. Mara ngapi? Wapishana mwanafunzi wewe ndio umsalimie, salamu alaykum bwana. Maana hata kusalimia usipomsalimia. Hakusalimii. Nasema hii ni tabia mbaya sana Muislamu kuwa nayo. Usiwe na tabia hii. Sababu yaonyesha mfano fulani wa kibri. Alafu nataka kukumbusha kitu kimoja. Usisahau daima maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, mbora katika wao wawili ni yule anayeanza salamu. Kwa hiyo wewe na kibri chako wajiona ndio mbora, yule anayekutolea wewe salamu sasa kumbe ashakuwa mbora kuliko wewe. Kwa hiyo usikubali kuwa aanze yeye kukutolea wewe salamu. Kuna akhi mmoja alikuwa yosoma Jamia, sikumbuki Jamia Islamia ama Riyadh kule, anisimulia, simkumbuki bidhabt nani, lakini anieleza kuwa kulikuwa na mwalimu pale jamia, mpaka wanafunzi wenyewe wazungumziana baina yao kuwa atakayeweza kumwanzia yule na salamu basi anshinda. Sijui muelewa. Siku moja sema mimi nilijificha aswa, nilijificha kwenye ngazi, nikasema leo namungojea yule shekhe daktari wa shuka, ni daktari wa jamia, akifika pale chini mimi nitajitokeza nianze na nini? Salamu. Asema wallahi mmejitokeza tu, salamu alaikum, yeye ashaanza. Sikuweza mimi kumtangulia kwenye salamu. Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah ta'ala wasema kuna maskani, mzee mmoja anaeleza Allah yarhamu waghfir lahu, anaambia kuna maskani ya vijana wakaa, kila akipita shekhe pale atoa salamu, salamu alaikum, assalamu alaikum, yapita. Siku moja wale vijana wakasema leo tujificheni, kuwe hakuna mtu hapa, alafu sisi tutamwanzia yeye kumsalimia. Wasema alipofika pale si ashazoea kuna watu, akageuka salamu alaikum na hakuna watu. Makhurafi au makhurafi jimuona watu wachapa kila siku hao, au wastahili kuchapa kisawa sawa.
Walikuwa wakimfanyia istihza Sheikh Abdullah Farsi, sema yule paka paka pia wasalimia. Nyinyi hamjamsimanga, bali yaonyesha tawadhu aliyokuwa nayo. Si kweli, lakini wasema hivyo kwa kuwa alikuwa akiwasalimia kila mtu akimsalimia. Kibishana watu njiani anasalimia, salamu alaykum, salamu alaykum. Kila mahali akipita akiona Muislamu, assalamu alaykum, yeye ndo ataanza kusalimia. Kwa huu mtihani jamani kwa tulabi ilm wa leo, mtu akishahifadhi Qur'an basi hakuna kama yeye. Kuna mmoja mmekutana naye Mkenya, mmekutana naye Makka kule. Tena mtu anakwenda Makka kule na ni katika wasimamizi wa mahujaji na nini. Basi mimi humuona yani akitembea kama anatembea juu ya hewa hivi kama tausi. Kwa ule mwendo tu utajua huyu jamaa sijui kama itikia salamu. Basi haya, kofia akishavaa zile kofia za kule kwetu kule, kuna zile kofia 30,000 zile za Kenya zile huwa zavaliwa na watu wa hehe, si kila mtu aweza kuvaa zile. Unaona, mtu akishaivaa ile ataka kila mtu akimuona sema kofia ya bei gani? Sasa shida akipata na watu kama sisi hata tujui thamani yake. Vikofia vyetu ni hivi vya shilingi 100. Tunapokwenda tuvaa hivyo vya shilingi 100 kokote tuendako. Na pengine unaweza kushangaa mbona mimi sizivai zile. Sizivai kwa sababu hiyo, kwa sababu watu wazivaa kwa kujifakhiri. Utamwona mtu amevaa ile kofia akitembea utafikiri dushi. Unajua ile ndio akitembea kwa hivi utafikiri kuna nani? Sasa mimi namuona huyo. Tunkutana pale, assalamu alaikum, aniangalia hivi. Sasa mimi nakafikiri labda hakunsikia huyo. Nikamwambia tena salamu alaikum, hatujuani, lakini yuko Makka atakuwa kafiri. Si Muislamu automatically. Ameingia vipi Makka? Jamaa mmoja hivi haitiki. Assalamu alaikum. Nikafanya sasa ya wasema watu wa majengo ya inadi ile. Wallahi hakunitikia. Na si kwa sababu ati ni khurafi au ni mtu ami tu. Lakini amvaa kanzu nzuri na kizibao, najua amvaa ile kanzu ya 30,000 ile, si 40,000 kitwani. Basi aona watu wote anaopishana nao hao hata wakamsalimia. Na sasa nikiwa kule mimi nimevaa kilemba hivi, nafikiria ni Msaudi ama nini, hatujuani maana. Lakini mimi namjua yeye ni Mkenya. Na hakuitikia salamu. Kapita hivi hivi. Sasa usiwe kama hivyo. Utakufa wewe. Pale pale waweza kuanguka, ikawa huyo unaikataa kumuitikia salamu ndio yokubeba. Akusaidie wewe. Usifanye kibri katika jambo la salamu. Mtu akikusalimia wa alaikum salam. Ila kuna istithnaat katika sheria kwa huyu hufai kumsalimia. Sasa ikija istithna ya kisheria, kwa mfano daia katika bid'a na mambo mengine, haya ni masala mengine. Lakini watu wa kawaida tu bwana usalimii bwana. Kwa nini? Juzi tu captain hapa amekuja kunilalamikia. Hakujua kulikuwa na harusi, ni watu wageni tu wamekuja. Asema jamaa, tumesimama hapa watu watupita tu hivi hivi bwana. Hawatoi salamu. Ni kweli watu hawatoi salamu sababu watu hawajazoea jambo hili. Wamezoea anayemsalimia ni yule anayemjua peke yake. Na haya makosa jamani, makosa. Maadamu ndugu yako Muislamu wamjua humjui, msalimie. Na ukitaka kujua sisi salamu zetu nko kujuana, hata tukisalimia grupu ya watu 10 utamsikia Ali salamu alaikum, si wale wote, amsalimia yule Ali peke yake kwa sababu yule Ali wamjua. Ama Muhammad, salamu alaikum Muhammad, na wako watu watano wa sita, wewe si utoe salamu. Kisha ukishatoa salamu kwa pamoja hamhusishe na yeye, salamu alaikum wa alaikum salam, Ali vipi hali yako, sababu yule wamjua. Lakini ushatoa salamu, lakini kuanzia salamu bwana Ali, akitikia salamu alaikum, na kuna watu wengi pale, wataonaje wale watu? Wamhusisha yule. Na hii ni katika alama za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو